Na zile tano tano zingine
Vitu vimejaa
nafanya hivi plastiki, si unajua natingisha hivi naona plastiki mzigo hupo, kasema oya huyu mzee kiboko.
Mara ya kwanza sasa unakutana na mzigo
Kwa mara ya kwanza nakutana na mzigo tano tano zimejaa pwi,
na zote mpya,
zote zimenyooka mzee.
Na ile tano yako ile ambayo uliweka wewe inayo ipo ama
Sasa hela nyingi ndugu yangu, utahesabu muda huo?
Hauwezi kuifuatilia.
Ah, wewe ukishakuwa sasa hivi tupo hapo ndugu yangu, bosi wako akupe hata milioni 4 hapo utazihesabu. Wewe muda huo, yani muda huo unawaza tu hapa niweke hela, niweke mfuko huku, mfuko huku, yani unaona ukishaambiwa milioni hiyo milioni 4 nimekukabidhi ukafanye shopping, wewe utaanza kuzihesabu.
Sawa, hesabu kwamba kwa
Ah, mimi sijaangalia plastiki limejaa 5,000 zote. Yaani nafungua ule mfuniko naruka na 5,000 zingine zilivyojaa. Si unajua kama unajaza kitu ile mahindi unashindilia hapo unafunga hivi, ukifanya hivi unatoa na mahindi inamwagika na mahindi tano. Ndio ilivyojaa vile. Kweli? Mimi sasa pale nikasema hapa kwa mazingira ya chumba kimoja, hata baadhi ya watu walionizoea watakuja kunigundua. Umeona? Hela kama hivi tayari nishazipata. Umeona? Nikasema kwa style kwa kipindi hichi sasa hivi mimi hela napata hivi, inabidi sasa niwe nini? Jifunze nisirudi kama mwanzo.
Usije ukakosea sharti.
Nisije nikakosea sharti, afu nijifunze kwa mtu fulani wa kujibana.
Lakini
Sio, unaelewa?
yaani
Hiyo akili ya kwanza hapo tayari nishaziona zile. Cha kwanza kwanza naanza kwanza nitoke geto dogo watu wasije wakajua mifumo yangu. Au mimi nilikuwa nalala pale ndona, nika pembeni nafanya mazingira yangu. Chumba kilichotulia, hamna mtu wote, lakini sasa kuna washikaji wanakuwa wanakuja. Si umeelewa? Washikaji wanakuwa wanakuja na yeye tayari pale wazo majirani tayari washaanza kukuzoea vidada vidada nini. Si unaelewa zile?
Yeah.
Si unajua ukishakuwa kijana utajizuia mwanzoni tu kwa ajili ya ugumu wa maisha, lakini kuna tayari unamuona tu mpangaji mwenzio, si unajua zile? Tamu nyingi yeye unarudi kidogo, jirani, nimepika chakula kingi, si unajua?
Jirani.
Bana naye karibu, njoo tule, si unajua?
Ujirani mwema wanasema.
Ujirani mwema unaitwa ule. Sema a hapa mimi inabidi nini nijiongeze. Hela nishazipata hizi nyingi. Mimi napata nyumba sehemu yoyote.
Okay.
Mimi napata nyumba sehemu yoyote.
Pesa ipo.
Pesa ipo.
Pesa inaongea.
Pesa inaongea mzee. Mimi nikaenda kupanga jumba.
Au mpanga nyumba nzima.
Nyumba nzima mzee. Hiyo hatua ya kwanza. Nikaenda kupanga nyumba nzima ila kinyemela. Huku lile geto bado watu wasijue wasinigundue. Ila huku geto lile mimi sijarudisha chumba. Sio, umeelewa? Kuwazugisha watu kwanza wasije wakanigundua kwa kipindi kile.
Watu wakaanza kujiuliza.
Imadi mimi niendelee, ehe. Imadi mimi niendelee na mitikasi yangu kama kawaida. Umeona?
Ndio.
Nilichokifanya mimi nikaenda kupanga pembeni kile chumba sijakirudisha, nikaacha vile vile. Umeona bana? Kweli. Panga ninakumbuka ile nyumba ilikuwa na vyumba viwili, kasebule, tena yenyewe kajiko, kachoo, fresh yani.
Kwa ndo wewe ulikuwa unakaa nayo katika chumba chako ama uliitenga katika chumba kingine?
Sasa katika mazingira umeona nilivyoenda kukaa kupanga kule. Sasa huku silikuwa chumba kimoja, maana lengo la kwenda kuchukua kwanza nyumba kule, kuihamisha kwanza mazingira ile ndoo.
Okay.
Unajua
Watu wasikugundue kama kuna kamchongo.
kuna kamchongo fulani kanaendelea. Unaelewa? Kwa mimi nilivyohamisha kule mazingira ndo nimehamisha kule. Huku lile geto liko vile vile. Umeona geto liko vile vile. Umeona? Kuna mtu mtu
Yaani na wewe ukawa unakaa kule kwenye ile geto la zamani au?
geto la zamani naenda. Umeona muda mwingine napotea sionekani. Saelewa. Lakini yule biashara sasa nikasema hapa ngoja nijiongeze, unajua kama zile sasa hivi magenge wanafanya magenge duka muha wanapofanya wanavajaza ki. Umeona kweli bwana, mimi ile nikapanua lile banda vile vile, sikutaka kuchukua frame, sikutaka nini, nikalipanua lile banda. Afu kama kawaida nikamwambia dogo tulia, yani biashara yani wewe utajilipa mwenyewe, lakini biashara niione kwamba inaleta faida, lakini faida hiyo wewe utajua unafanya vipi, lakini wewe unapofanya biashara huwa unajilipa mwenyewe.
Hujamwekea kimo kwamba nitakulipa.
Sijamwekea mimi nitakulipa shilingi ngapi nini, imadi kumpa uhuru yule mtoto asikuibie. Umeelewa? Afu tayari mimi tayari nishaanza kuzipata hela.
Kwamba hata akiiba hakuna shida.
Shaanza kuzipata hamna shida, lakini sasa Wazugisha sasa, nikamwambia dogo, hapa faida tuione.
Hata akiwa anadai kila siku.
Hapo inabidi tupambane tufungue biashara nyingine mdogo wangu. Sasa ni hapa tukishafikisha target hii mdogo wangu utaona maisha yanapokuwa.
Yaani unacheza na akili yake.
Anacheza na akili yake kweli naenda. Sasa nikaanza kujiangalia bana, mimi naanza kubana budget kila siku, mimi kwenye doo napata hela. Nitajificha mpaka lini? Sijua zile.
Na hela anakuzidia.
Nitajificha mpaka lini eh? Ila zinanizidia sasa kila siku nafungua mzigo.
Na ulikuwa unakaa nazo kesh ama ulikuwa unaweka labda hata benki au vipi?
Mzee, kwa akili haraka haraka mimi mzee nilikuwa natulia nazo ndani.
Lakini uliruhusiwa tu kuziweka benki na
Weka benki kama kawaida unaweza kaweka.
Hazina masharti, maana kuna wengine wanasemaga wewe hamna kuweka benki
Hazina masharti. Benki unaweza kaweka, lakini kwa mimi kwa akili yangu kana ngoja niache. Kila siku ukifungua ngoma hiyo, ila baada ya siku mbili mimi hivi nakunywa na juisi yangu. Umeona? Sasa tumeenda nakumbuka tulikaa kama miaka miwili hivi bila kukosea, na zoezi langu kama kawaida kule naenda. Kama kawaida naenda. Sasa kule miaka miwili kuzugisha, imradi hata nikifumuka mtu asijue nimefumuka vipi, mtu anajua kupitia kile kigenge duka, kwa sababu tayari lishatanuka, lishakuwa kubwa.
Ile duka.
Mwana dogo ana Kiswahili kizuri, wateja wa kutosha. Umeona? Basi nakumbuka nikamwambia mdogo wangu, wewe faida ishapatikana kutosha. Sababu hadi hela, mauzo ni kila kitu akanaka yeye, yani kwamba mimi ananipa ripoti.
Yaani ndo kila kitu.
Yeye ndo kila kitu. Yani mimi nishamfanya manager ndo yeye.
Kama manager.
Yani kwamba wewe jipe umiliki biashara kwako. Fanya nini kweli baba, faida hii hapa. Mdogo wangu sikiliza. Hapa tumepata, lakini tujiongeze biashara nyingine tofauti na hii. Unajua hapa sasa tunafungua biashara gani, biashara gani? Nikakaa nikafikiria, nikamwambia msikiliza mdogo wangu, hela zipo. Si zipo hizo? Tufungue kibaa. Tufungue baa. Mimi nishafanya hadi biashara ya baa, nimemiliki baa.
Baa kabisa hivi kubwa ama grocery.
Iringa. Tulianza kidogo ila nikaja nikaitanua. Tulianza kidogo, tukamweka na dada yetu mmoja, dada wa nguvu, wateja hivi. Unajua kwa sababu mimi mwenyewe si nilikuwa natembea mabaa naona. Yaani unajua ukitaka kuwavutia watu bana, tia kitu pisi ya kwenda.
Pisi kwa maana ya mwanamke ama
Alafu ndio mwanamke yani wa kwenda ni mzuri fresh. Nikamwambia mdogo wangu bana, tufungue biashara ya kibaa.
Na bado genge linaendelea ama genge?
Bado genge linaendelea hapo hapo, nakwambia tumekaa kama miaka miwili, yani maana yake hela tayari ya kutosha, na dogo nimwambia jilipe mwenyewe. Dogo mpaka alihama kwao, alipanga. Alipanga maisha yake alikuwa mazuri tu. Ghetto lilikuwa kushiba.
Kazi nzuri hiyo, mshahara unajilipa mwenyewe.
Nimwambia imilikishe kama kwako. Mimi sikupangini nani utajilipa wewe mwenyewe. Nimwambia utajilipa mwenyewe.
Kwa hiyo dogo akawa anafanya kazi kwa bidii ili akijilipa ajilipe vizuri.
Lakini faida niione. Mambo kabisa, lakini faida niione. Na yeye ndo utahifadhi hela mwenyewe, unajua unahifadhi vipi, weke kwenye simu nini utajua wewe. Lakini kwamba wewe mimi unipe ripoti. Bana, kila wiki mauzo bana ameenda hivi na hivi, sawa. Ipo kiasi gani? Sasa hivi ipo kiasi kadhaa, fresh mdogo. Kama miaka miwili. Lakini zoezi langu la kwenda kule kwa yule mzee nilikuwa naenda kama kawaida. Kila baada ya miezi mitatu mimi naenda kama kawaida. Tunafanya zile sherehe.
Mawasiliano yako wewe na yule jamaa mwingine ambaye ni mfanya biashara alikuconnect kwa yule mtu wa Shinyanga yalikuwaje?
Kwa kaka yake.
Na mawasiliano yako na yule mganga wa Iringa yalikuwaje mpaka dakika hiyo?
Aha, cha kwanza yule jamaa alikuwa jamaa wangu kama kawaida.
Huyo mganga wa Iringa.
Achana na mganga wa Iringa kwanza. Yule na tuseme mtu akate ambao alomtafuta kaka yake mpaka kunipeleka kwa yule babu Shinyanga kule. Umeona? Alikuwa ni jamaa wangu, muda tunashauriana bana vipi, hata mwenyewe akaniambia bana biashara dogo namuona kwa vizuri kwa sababu mpaka sehemu ya biashara yangu akanaifahamu. Na dogo anaenda vizuri hapo, natakiwa sasa kuonyesha mazingira mwenyewe, tayari mazingira yako ashaka vizuri Sasa inabidi kulitanua. Ni watu tunashauriana bana nataka kufanya hivi. Kwa hiyo nikitaka kufanya kitu chochote lazima nimwambie.
Yeye alikuzidi maendeleo ama wewe ulikuwa na dawa kubwa kumzidi?
Sasa hapo kila mtu kwa sababu yeye mifumo aliyojiwekea yeye, huwezi kumgundua ana hela sana au ana hela kidogo. So, unajua ile mifumo, unajua kwenye hizi pesa kila mtu ana mifumo. Kuna mwingine anaweza akakaa ndani Kwenye akaunti yake akawa anamiliki milioni 60, lakini nyumba anaokaa ya milioni 10. Unajua kajenga vibanda vyake labda viwili, kapaua kawaida, vilipo kapiga ndani tu afu nje unaona mbao.
Kwa ulivyomuona ni kwamba mpo katika level moja ama
Kwa vitu ambavyo nilivyovifanya mimi ni tofauti na yeye. Kwa vitu ambavyo nilivyovifanya mimi ni tofauti na yeye. Sijajua mifumo yake kajiwekea vipi. Kama alikuwa kajenga, sijajua.
Au yeye alikuwa sharti lake sio kubwa sana.
Sasa hiyo ni siri ya mtu. Umeona, lakini mawasiliano yapo na yeye aonyeshi kinyongo kwa sababu mwenyewe si hela anapata. Unajua zile mtu anaonyesha kinyongo mtu ambaye hela hapati.
Au wajui unapataje?
Ajui unapataje. Lazima mtu aweke kinyongo hata kwenye nyumba za kupanga, kama umepanga utajua tu. Wewe unakula kila siku nyama, mwenzako anakula ugali, maharage, matembele. Lazima kuchukie hivi na atakuwa anakurushia vibomu tu, anaenda kwa mganga tu mada kuroge. Kwa nini mwenzangu anakula nyama kila siku?
Yeye amekosa kinyongo kwa sababu anajua mateso unayopitia.
Anajua.
Ukute tena yeye ana mateso yake.
Kweli. Mwambia dogo fresh, tukatafuta eneo mjini, pale pale mjini. Tafuta eneo zuri. Umeona kweli? Tukafungua. Umeona?
Baa hiyo sasa.
Abasa tuanza kwanza kidogo. Kupata ka frame afu nyuma kuna kaeneo tukajenga kabanda kidogo, si unajua vile. Kuweka kimziki pale kisabufa kinagonga, tumeweka dada yetu na sisi wenyewe tena, mwenyewe tena ni kwa mnywaji tena. Mwenyewe ndo alikuwa mteja namba 1, yani si unajua pale.
Ila wakati huo uko huru, yani wewe kurudi nyumbani kulala anytime.
Anytime kijana yupo
Ila kila siku mbili tuko ukamue unywe usaha.
nikamua ninywe. Sasa hiyo utajua wewe ukamua asubuhi, ukamua mchana.
Na baada ya muda uende kule kwenye kafara.
Kila baada ya miezi mitatu niwe narudi kwa mzee. Kwa maisha akasonga kile kibaa, mimi si hela ninayo, sema tu kwa sababu ile kuzuka, yani kwamba huwezi ukafumuka hivi, yani kwamba vile biashara tunavifanya kuzuia yale mazingira mtu asijue hela.
Watu wasio na viulizo.
Bana viulizo, hela anapataje, mbona matumizi makubwa? Kweli bana ile baa kwa genge tu Tukakaa kama miezi sita.
Yaani kwa genge tu mtu ananunua ana magari mawili.
Tukakaa kama miezi sita. Hapo tayari mzee, hapo muda huo mimi nishagizia mzigo kutoka Dar. Kuna ajenti mmoja gari.
Mzigo wa mzigo wa
Ila sasa katika mazingira bado asishtukie, mimi nikanyuti kwanza. Nishampangilia nini? Gari tu kali na bei nzuri tu. Kweli kama miezi 6 hivi. Kwa miezi 6 nikatanua biashara ile ya baa. Ndio ikaja kuwa baa kubwa, ilitikisa kwa maisha ya ukweli, yani sio masiara, kwa maisha ya ukweli ilitikisa.
Ni moja kati ya mabaa makubwa ya Iringa ambayo sasa hivi haipo.
Haipo sasa hivi. Haipo na maisha si unajua tena kaka.
Kweli.
Haipo, ilikuwa baa kubwa kwa kipindi kile, baa kubwa bro. Na yule dada alikuwa ni kama ana nyota na biashara sijui. Yule dada ujue ndo akaja, yule dada ndo akaja tukampaga umeneja kabisa. Meneja, yani sio kwa somo mhudumu ndo tukampa meneja, yani kwamba wewe simamia biashara.
Kwenye hiyo baa.
Na mimi napendaga mtu wewe biashara yani ijipe umiliki wewe. Kweli yani anakuletea mahesabu vizuri. Alafu mimi sasa ile kama kuzuga tu. Umeona ile kama kuzuga. Umeona akaunti za benki yule dada anajua na yule dogo. Maana yake yule dogo sasa ndo akawa ndo kama nanili yani kama mwendi wangu sasa ndo kama mkurugenzi sasa.
Okay.
Umeona kweli tumepambana kama hivyo yani. Huku kule kama kawaida tunaenda nafanya zangu kila baada ya miezi mitatu na nanili. Ameenda bwana. Kwa pesa zikawa za kutosha.
Hata pesa.
Kwa sasa mimi bwana kama kawaida maisha yangu yakarudi tena kama mwanzo. Bata sasa ile bata la mwanzo likawa dogo. Kwa sababu pesa ambazo nilikuwa nazifanya, kwa sababu yani mpaka sasa kafika kipindi mimi tena kwenye ile ndoo naweza nisinani, kwa sababu ile hata usipofanya vile inakuwa haileti madhara, ila tu sharti lake la kunywa usali ile inaendelea nalo kila baada ya siku mbili mimi nagonga nani juisi yangu kama kawaida ya usaha kwenye ndoo, hata kama nisipo nanili nisichukue na haina shida, ila ile nanili usaha kama kawaida, na ile kila baada ya miezi mitatu kwenda kuchinja kule kama kawaida.
Yaani wewe kwenye ndoo mnaenda kama kwela.
Umeona? Sasa kwa sababu pesa sasa nazipata sasa, hata matumizi yenyewe siyawezi. Sio kwa sasa pesa nyingi sasa inabidi ufanye nini? Fujo.
Manake kama ile kwenye baa yangu sasa ikawa mteja mkubwa ni mimi. Na watu kawa wanakuja kwa sababu pale kafikia kipindi wasanii kama pale pale Iringa nini. Pale mbona wakawa wanakuja kupiga show sana. Leo si uko fulani, leo uko fulani. Umeona?
Wewe mteja mkubwa ni wewe. Yaani wewe unagawa ofa.
Umeagawa ofa na wateja wengine wanakuja ofa kama kawaida. Umeona kanaenda sasa mimi bata nikana kuja kupiga bata da. Umeona? Da na kuja Morogoro niko naenda kwa kuibaiba ila sijionyesha. Nikifika pale ni mimi labda nachukua malaya natembea.
Sasa usharudisha heshima, hela si unayo, Morogoro tena unafanya.
Sasa pale mimi sitaki tena mtu ajue maisha yangu sasa niko wapi na watu wakaanza tena kunifuatilia. Nikawa sitaki issue kama ile. Yaani mimi nikienda Morogoro nachukua mwanamke. Natembea. Sasa ikarudi tena yani ile hela nilivyokuwa nazo sasa ikarudi tena kupata matamanio na wanawake sana.
Ushasahau.
Nishasahau mjomba. Nishasahau.
Ulimtafutaga yule mwanamke ama ndo mlipotezana?
Nishampotea. Yule nilimpotezea yule jini yule. Yule alondidimiza kwanza yule. Nishampotezea hapo, simkumbuki tena. Sasa nakutana tena na wengine tofauti tofauti, mali mpya, lakini kwamba yule uwezi yani namkumbukaga yule kwa yule bibi tu.
Bali
Ndola zake tofauti na wengine wote.
yule
Ya yule mwenye ziwa moja yule mpaka kesho yani nikitafuta siwezi kupata ladha kama ile.
tamu.
Tambala. Kweli mimi piga bata sana, piga bata sana. Sikuficha yani nikianza kulihadisia bata nilolipiga siwezi kumaliza. Sasa nikatumia hata masaa kadhaa mbele huko. Umeona kweli nikapiga bata la kutosha. Umeona. Basi sasa ikafika kipindi sasa nikahamia tu kwenye ile nyumba ambayo na nilini nikahamia, nikaa na kivi
Na sehemu kubwa ya bata yako ilikuwa hasa ni nini? Wanawake na nini na pombe ama
maana yake pombe. Mimi klabu labda naenda, nikienda klabu nitaenda, lakini mimi naenda kuangalia mali. Unajua klabu ndo nakutana nao kwenye makasino haya. Nakutana nao sana. Mimi naangalia mali nachukua naondoka nayo. Yaani sometimes yani mimi bana bata mimi nalipiga, lakini bata yangu mimi kwa kunywa.
sio mtu wa kushinda viwanja.
So yani sio kuficha. Kunywa bro sana wanawake hawa. Watu ambao wananifahamu, watu wangu wa karibu wanajua kipindi kile nilikuwa nakifanyaje yani. Nilikuwa nakiwasha vipi. Mimi nikienda klabu naenda nao, yani mimi nawapeleka washikaji, lakini mimi naangalia mali, yani mali naitoa muda ule kati kati ya shughuli mimi naitoa mali. Na ndio kana kafika kipindi yani mimi kwenye kitanda na wanawake hata wanne.
Sasa kimoja
Kitanda kimoja. Umeona bwana, wanawake hata wanne mimi nalala nao. Sina hela. Muda mwingine hata upigi shoa nini yani.
unalala
Kulala tu.
unatia hela wote wale
Umeona unatia hela tu, unaona mpa 500,000.
kwa mtu
500,000 kwa mtu mmoja ni kitu cha kawaida.
kwa kama 4 milioni 2.
Sasa bro, mimi kuna mwanamke mmoja Kiislamu nikamchukua tu kwa hela tu.
Sawa, maarufu
Nzuri maarufu siwezi kumtaja, mhifadhi.
hiki ama
Bro, twende mbele, lakini hivyo tuna nikampa dau zuri tu.
na mwanasiasa.
Nikampa dau zuri tu, tuachane na hayo. Sinajua kwenye maisha ya kweli. Nikampa dau zuri chinalo. Niwe yani usiku wa leo niwe na wewe tu mama fresh. Naelewa. Cause sometimes unavomfuata mtu unamfuata tu kiutu uzima akakuelewa fresh. Sio mpaka kuchukua na mapicha si ni na si hatunaga mambo hizo.
Kwa hiyo pesa ndio inayo
Madoni. Yaani madoni tulikuwa tunaga mambo hizo. Doni unakuwa na mwanamke kitandani. Wewe unapiga kimoja afu unampa hela tembea. Unapiga simu anakuja mwingine. Ukiona uelewi unaita wote. Wewe unachukua na mashoga zako. Hata watatu njoo nao.
pesa hivi
Na hapa 400,000, naona hapa 500,000 500.
kila
Poa bosi wangu na wana yana. Dada zetu hawana yana kuja tu. Fresh. Umeona kapiga kapiga sasa nakumbuka siku hiyo bana kwenye hangaika hangaika zangu nikachukua malaya. Lewa sana nakumbuka sio nililewa vibaya mno. Unajua nimelewa sio kidogo.
Nimelewa sana. Hiyo sasa hiyo ilikuwa Iringa kule kule. Chukua ile sha nikampakia kwenye ndinga yangu hapo tena tayari na gari. Baa kwa sababu tayari ile baa ishakuwa kubwa ina jina, kwani kwa kitu cha kawaida. Bwana mtu anamiliki baa ile nani ile pale ile genge duka lile. Tukajenga pale kwenye ile eneo mpaka tukalinunua, tulipoweka nani. Tulipoweka lile genge mpaka tukalitanua. Tulipoweka tengeneza na mabati ile banda lile. Ile banda tumevunja, tumetengeneza duka kubwa. Ikawa duka kubwa. Kwani ajabu weka dogo tupo alikuwa anakatumia na kagari. Dogo tupo nikamnunulia kagari. Dada yule nyumba gari. Umeona dogo wenyewe na hivyo hivyo. Umeona?
Wafanyakazi wako sio kinyonge.
Sio kinyonge hao watu wangu watatu. Mimi yani maana tukawa watatu sasa, mimi yule mwanamke ambao tulianza naye kwenye kigrosari ndio nikampa manager kwenye baa, na yule dogo ambao ndo akawa sasa ndo kama mmiliki wa biashara zote. Sasa yule dogo ndo mmiliki kama biashara zote, nimempa yeye umiliki.
Wote wakawachapa gari gari.
Si unaelewa? Kweli mimi kapakia kwenye ndinga,
Lakini hao wote hawajui wewe chanzo cha mapesa yako.
chanzo nini? Lakini biashara zile zile ndo zinazoenda.
Wanajua ni biashara.
Na zile bana, ukiwa unafanya vile na zile mali, wale wanakupa nuru fulani. Biashara yote ukifanya unatoboa. Biashara yote ukifanya, japokuwa utakuwa na support, unatia hela zako, si una hela nyingi, lakini yani unatoboa na itakuwa inawika hivi yani. Umeona?
Ushang'ara.
Nshang'ara. Kweli mimi nikachukua malaya yule pombe, si unajua pombe zile. Kweli bwana, nikarudi naye kwenye nyumba yangu. Umeona?
Yaani mtoa kiwanja huko.
Mtoa kiwanja hapo, shakunywa sana. Pakia kwenye ndinga mimi kibati tu. Pia piga mafuta yule. Umeona? Sasa mimi kwenye kile chumba nilichokuwa nalala, kwa sababu mazingira kule sio mtu anakuja na sebuleni fresh. Umeona? Alafu na wanangu sasa unajua kuna machawa nini? Kwa sababu ile nyumba ilikuwa na vyumba viwili vya kulala. Sasa machawa kwa kijaga wanalala chumba kingine. Na jamaa mmoja ndo alikuwa kujaga sana. Unajua ni ukishakuwa na hela kuna watu watakuwa tu wanakufuata tu kibao. Tunaelewa ile. Kweli mtu akija hapa na demu wake analala chumba cha pili. Sasa mimi chumba changu akawa mtu sinaga sasa mazoea mtu kuingia chumbani kwangu. Kuna chumba kile kimoja cha pili, kuna nili, kuna sebule, jiko hapa ni jiko imejaa friji, imejaa kila kitu, ukitaka kupika nini utajua wewe. Maana mazingira yanaenda fresh. Kweli nga chumbani mimi nakaa nayo ndoa ni tanda kwa pembeni hapo ndio imetulia fresh. Hata mtu nani hata mwanamke akija hawezi kuelewa ndoo ya nini. Unajua ile. Yaani mimi nikitaka kuvuna najua nafanya manuva yangu, nimevuna, hata demu akija elewi. Mashavuna hela zangu, nishajua nilipoficha wapi. Mazingira yanaenda kama kawaida. Kweli bwana. Mwanamke kuja kulala naye. Mimi mzee nikafanya kama kawaida mapiano. Sajua mapiano na mipombe yangu, nipiga mapiano moja kwanza. Kulala, unajua ukishakunywa pombe zile. Pombe nyingi.
Elewa sana.
Unajua bia zile nini. Mtoto kojo muda wote kukojoa. Muda wote kukojoa. Mtoto unajua chumba changu kina choo ndani. Mtoto anaingia chooni, mtoto anaingia chooni. Pombe si imemlegeza miguu akaona jao sasa. Tipu ya mwisho sasa kwenda sana kana anaenda tipu nyingi sana chooni. Unaelewa zile?
Wewe muda huo uko
Mimi nishani hapo muda huo babu nipo kama pono.
ewe.
Sielewi. Muda huo nipo kama pono sielewi mjomba. Demu akaona tata. Unajua watoto wa Kiswahili washazoea mazingira kukojoa sijui kwenye visado kwenye nini ndoo za chooni hizi. Kwa kwenye maisha ya kupanga yani usipende kutumia ndoo ya mpangaji mwenzio. Unaona unachukua maji ushaamini ndoo safi, kumbe inakojolewa kila siku usiku. Asubuhi analisuuza anaweka nje. Unachukua maji unaenda na bafuni kuoga unapiga na mswaki kumbe unakula mikojo ya mwenzio. Umeona bwana? Kweli bwana demu wewe papa kafanya hivi ndoo. Umeona ile ndoo akigusa hivi iko plain. Mtoto kuinuka si kachoka. Kashuka tukajibuza kwenye kitanda bu. Hii kalikalia ndoo. Mtoto kaeka kojo.
Kujua kwa
Tena kojo la bia. Bwana kwa kojo la kawaida, kojo la bia.
tabia lina.
Ah. Ile kojo la bia unajua linavonuka. Umeona? Kaitia kojo la bia mzee ji. Kwenye ile ndoo ya pesa ya utajiri.
Ile ambayo inatema zile hela zote.
Bro, duniani hapo tukitaka kupotea tukawatekeza sana wanawake unafeli katika maisha. Mimi yani sijui nisemaje, nikisema na hasira nao ndo mama zetu, ndo dada zetu. Lakini yani bwana, wanawake wanatuangamiza sana. Kwa asilimia kubwa wanatuangamiza sana. Mtoto kaikojolea ndoo ya utajiri, kuvuna cha kuvuna pesa, kaikojolea.
Hadi anaona mimi kuinuka kwenda chooni.
Kaona uvivu ile ruti, si unajua kuingia bafuni, chooni kule, kaona uzito. Kaona ndoo tika likalia tu. Mwa mfuniko kakalia, kamwaga kojo. Mimi nimelala kama pono, si kakojoa mara mbili si mara tatu. Sababu mkojo ni ukuta mwingi mjomba. Japokuwa ile plastiki lakini ukiangalia ni imeingia hata lita 3 ule mkojo.
Katika zile lita 20 za ndoo.
Lita 3 zimepotea.
Mkojo mwingi. Na bwana kaenda ruti nyingi.
Ruti nyingi. Tayari kashafanya ndrrr, unajua ile. Chawa kama kunizoea sasa. Kaifanya kama nyumba ya kwake. Yeye anaamka asubuhi.